Sawa.
一个不留。
Sasa upande wao sasa nao wakatuma kikosi namna hii. Leo vyumba vinaumana baba. Eh? Baba we. Haya. Ni noma. Umekucha. Tazamie mambo haya. Ni mwanzo tu, picha tujajua inaitwaje na ina season yake. Yaani nakwambia ni shida shidani. Twende sawa hapo kati na kati. Aha. Asante. Yeah. Ah, kumekucha. Se, huyo ana nguvu ya upepo namna hiyo. Naam, tena ndani ya nyumba na Makabayo Studio. Huyu ni Makabayo Studio for the best quality movie and series. Sambamba na music pale kwake unapata. Ni Makabayo Studio pia ambaye ana saluni. Anakupatia huduma safi pia za PS, anachezesha game aina zote. Action movie season aina zote, picha safi, kadi reader unapata, flash, protector za simu, USB cable za data pia zinapatikana. Najipatia movie za katuni pia kwa ajili ya watoto. Huyu ndo Makabayo Studio, bila kusahau DVD amte pia pale kwake zinapatikana. Wow! Phone cover pia unapata. Utapata ndani ya Makabayo Studio. Kumbuke kabisa Makabayo anapatikana Masaland Street. Kwa huduma safi kabisa unaweza kumtembelea pande hizo hapo. Huyu ndo Makabayo Studio. Wow! Na bwana Makabayo Studio anakupatia huduma safi ya saluni pia, kumbuka huduma safi ya PS game unachezesha pale ndani ya Makabayo Studio, mambo ni moto tu. Wewe yani moto wa burudani unawaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji, single special niko na Makabayo. Aha. Wow. Twenzetu. Moto moto. Jaza kajazia. Oh.
Wala sitaki uende gym mtoto.
Wewe.
Ah, yeah. Umbato lako
Naam, single special kwa niaba ya Makabayo. Naambiwa nyakati za zamani sana waliishi viumbe ambao walikuwa hawafi ndani ya Shushan Mountain, lakini katika sehemu hiyo utawa uliweza kutawanyika katika vilima hivyo, wakaganyika pande mbili. Kuna ambao waliishi upande wa juu, hao walikuwa ni immortal, lakini wale ambao waliishi upande wa chini ambao walikuwa ni Folki Sanki, hao walibadilika wakawa mashetani. Waliishi kipindi kirefu, lakini mwisho wa siku jamii hizi mbili ambazo zilibadilika katika mazingira tofauti tofauti, basi kila mmoja alikuwa na dhumuni lake. Wale ambao walikuwa ni immortal, wale ambao wanaishi milele, walikuwa tayari kulinda binadamu, lakini wale ambao walitani kuwa mademon, yani mashetani, walikuwa tayari kuharibu kizazi cha binadamu. Na wengine ambao ni immortal wakukubali. Leo wanakutana kati yao mademon sambamba na hao ambao ni immortal, au ambao wanaishi milele, ambao walikuwa wanaishi juu kabisa ya ile milima ya Shushan. Twende sawa sasa. Hii ilikuwa ni hadithi tu, leo wanakutana ni baada ya miaka mingi sana, unaambiwa leo wamekutana kati ya mademoni sambamba na watu ambao ni immortal. Huyu mwamba anahofia maisha yake, ambia mwalimu, nitakufa. Masa akamwambia usijali,
好好跟在师傅后面。
kama utafuatilia karibu yale ambayo nitakwambia nitakulinda vyema pasina kuwa na shaka. Mwamba akamwambia sawa mwalimu. Hai. Hapo sasa. Hii ni single movie mzee, ina season yake na season yake tutaileta. Aha. Twende sawa. Hatujajua bado picha inaitwaje, lakini tutajua. Twende sawa. Huyo ndo ambaye ni demon ambaye anaongoza mashetani wengine wengi. Hasa leo amekutana, anaambia Fafian,
500年了，
imekuwa ni miaka 500 sasa,
你我之间，
lazima ifike mwisho kati yetu. Sawa. Huyo demon anasema namna hiyo. Anaambia ndio, kwa miaka 500 katika eneo hili umekuwa ni mharibifu, umeharibu dunia katika vizazi vitatu, lakini leo nitatumia nguvu yangu kuweza kuhakikisha kwamba narudisha amani kwa watu. Cha kuniambia nimekuwa mhalifu, nimekuwa adui. Tazameni nyie, kwa nini mmekuwa immortal?
就
Na kwa nini sisi tumekuwa mademons? Alicheka.
旦堕入魔道，永世。
Anaambia utapoingia dunia ya mashetani utakuwa shetani milele. Sitamani kama ungekuwa unatamani hivyo. Anaambia sasa tutaua watu, tutaua Imoto klani wote, yani ukoo wote wa Imoto leo utauawa. Wakasema kill, ua, ua. Sasa anatuma watu wake. Wow! Twende sawa.
杀，一个不留。
Sasa upande wao sasa nao wakatuma kikosi namna hii. Leo vyumba vinaumana baba. Eh? Baba we. Haya. Ni noma. Umekucha. Tazamia mambo hayo. Ni mwanzo tu, picha tujajua inaitwaje na ina season yake. Yaani nakwambia ni shida shidani. Twende sawa hapo kati na kati. Aha. Sante. Yeah. Ah, kumekucha. Se, huyo ana nguvu ya upepo namna hiyo. Kata kata mzee. Sante. Lakini ni mademoni wanapotea. Baba, hawa kina mama hawafai ni aje? Oh. Sante. Hasa huyu mwingine anajiandaa. Huyu anamuita Abes. Ha, mwana mama Abesi akajiandaa. Ana nguvu yake, ana upanga zake ambazo amezihifadhi ardhini. Akizichomoa hizo, kuna moja muhimu tu ambayo anaitumia, ina nguvu kuliko zote. Akaivuta baba, akapanda namna hiyo. Woo! Se. Haha. Umekucha. Yeah. Sante. Baba we, anadanki namna hiyo, si mchezo. Wow. Mwalimu naye sasa master naye ana nguvu zake mzee, akavuta scroll yake namna hiyo. Hiyo inatokea kimambo mambo, alafu ana silaha yake. Huyu mwalimu ni matusi balaa. Yaani hafai. Ana upanga wake ambao una nguvu zaidi, una uwezo wa kupaa. Sasa leo kauchomoa, cheki kazi yake, akauvutia kasi baba. Kautuma namna hiyo. Sante. Woo! Ni noma. Hey, umekucha. Mbona upanga wake huo? Huu ni upanga wa master mzee. Ha. Baba. Woo. Sante. Ha. Umekucha. Sante. Vijana wafai. Woo. Sa. Ha. Hapa. Mademu walipata shida sana. Kata kata mzee. Wow. Eh? Lakini kumbuka yote ilikuwa ni jamii moja, sema kila mmoja kabadilika kivyake. Wow. Mwanafunzi kashambulia mwalimu kaona. Asante. Yeah. Bado kizaza. Kumekucha wanauane. Yep. Hii ndo maana nakwambia ni bendera ya bati, mlingoti chuma, kamba nyororo. Wow. Nguvu zikakutanishwa namna hiyo. Mwanamama akakutanisha nguvu zake pamoja na za yule demon mzee. Eh? Balaa lilitokea hapo sio la kitoto. Kumekucha. Kama ayewe. Sante. Se, huu upepo uliotokea si wa kitoto. Sante. Wow. Se, lakini mademoni wako fiti nao hawafai. Mwanamama huyu ana nguvu, nguvu zake kavihifadhi sehemu katika anga. Sasa anatumia zile nguvu zake ambazo kazihifadhi karibu na mawingu. Cheki mambo haya eh?
梵天镜。
Alisema Fatian Mira, funguka. Hicho kioo maalum wanakiita Fatian Mira kwa ajili ya kufungia mashetani kama hawa. Kamkamata mkubwa ambaye anaongoza mapambano. Hicho kioo ni shida, kikukamata wewe kama ni shetani uchomoki. Anaambia Fafian, eh? Unataka kunifungia sio? Nikwambia itakukosti maisha yako yote, hata nafsi yako itaangamia. Nitakufa na wewe. Akaandaa nguvu baba. Bwana we, si mchezo. Katuma namna hiyo mzee makombora, lakini hatoki. Hasa inabidi ajikusanywe shetani wawe na nguvu za kutosha. Kumekucha. Ah, ghafla bin mvuma demon akatoweka, ile akabakia mmoja. Kaandaa kombora akatuma namna hiyo. Baba, se, kijana aliona akakwepa. Eh? Kombora kaliachia huyo demon kabla hajafungiwa mzee kombora la maana. Hatimaye alifungiwa ndani ya Fatian Mira. Lakini aliachia kombora, limemkuta nani ile kombora? Lilitoka kwa kasi ya Fuji. Ha?
Mwamba anajiangalia hajadhurika hata kidogo na kombora. Kulikoni? Kuja kugeuka maskini ya Mungu, Masa alishadhurika na lile kombora, anafuka moshi mweusi wa kidemon, na kwamba kauawa na lile kombora la kidemon namna hiyo. Master anaanguka. Se. Mwalimu! Wanafunzi wakasogea karibu wote, wanamuita mwalimu, mwalimu. Mwalimu hali yake ni mbaya. Aambia Jingjong, nisikilize.
听我说，
Mmoja kati ya wanafunzi anaitwa Jingjong akamwambia, nisikilize, naamini kwamba Kunlani kwako itabakia salama. Aambia ndio mwalimu.
师傅，你不要。
Mwalimu usife. Ha? Mmoja kati ya wanafunzi aambia usife mwalimu. Ha?
傻孩子，
Mwalimu akaambia, kijana usiwe mpumbavu na wala usilie.
为了保护你，
Kulinda watu wako au kulinda watu inachukua hatari kubwa sana, ambayo ni mwingine inaweza kukukosti maisha yako ukaondoka duniani kwa ajili utauawa. Kwa hiyo basi
答应我，
niahidi kitu kimoja,
无论
haijalishi ni kiasi gani au binadamu ni wachache namna gani, kwamba we kama Imoto utaendelea kuwalinda watu wao kwa maisha yao yote, eh?
保护
Kwa sababu binadamu wanahitaji ulinzi na kulindwa na watu kama sisi ambao ni Imoto,
师傅。
eh? Ni Imoto, lakini kuna namna fulani unakufa akiadhibiana wao kwa wao. Sasa mwalimu amekufa. Mwalimu! Se! Mwalimu ametutoka. Ilikuwa ni huzuni sana ndani ya Kunlan. Ulikuwa ni utawala wa kifalme ambao ulikuwa unapatikana upande wa juu ndani ya milima ya Shushang. Hao walikuwa ni moto, lakini wanapokutana wao kwa wao wana uwezo wa kuuana, au sio?
模范
Unaambiwa katika sehemu ambayo wanaita Virgin Fatian. Huko kulikuwa kuna ile jabali ambayo wanaita Fatian Mira, ambayo ilikuwa ni jabali lilotunza mashetani na kuweza kuwafungia.
弟子经过
Disciple ambaye tunamuita Jingjong aliweza kuandaa vioo vingi sana, lakini mwisho wa siku alikificha kioo ambacho kinaitwa nini?
大阵封禁范。
Kinaitwa Fatian. Basi vizazi baada ya vizazi ndani ya Kulang walikawa kalinda sehemu hiyo, asitokee mtu akaja akafikia maamuzi ya kuweza kumfungulia shetani, kwani itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo generation after generation aliendelea kulinda eneo hili ili kusudi shetani mwovu asifunguliwe. Sante. Yeah. Baba we. Hiyo ni picha safi kabisa, naonekana sasa ndo majina yake yanatoka rasmi kabisa namna hii. Ilikuwa ni utangulizi tu, picha yetu safi inaitwa The Legend of Zu. Hii ni The Legend of Zu na ina season yake, nitakwambia itakuja kwa wakati gani, lakini wiki sio nyingi, utaipata season yake.
背靠双山，孤坟
Leo kuna wengine ambao wametumwa kazi, vijana wametumwa kazi katika eneo hili hapa, wasema kwamba hapa kuna nafsi ya paka ambayo inaleta madhara kwa binadamu.
交吹。你们不要掉以
Kwa hiyo natakiwa watu washikamane katika kumtafuta au kutafuta nafsi hiyo ya paka, kwa sababu hiyo nafsi ya paka wanaambiwa ni hatari. Wakaingia katika makazi haya.
师傅，
Mwalimu,
师傅，你看，此泥
mtazama huyu mwanamama ana macho makali na silaha anaitumia ni nzito, lakini yuko skilled full, yani ana skill za kutosha, lakini wakati huo huo pia ni hatari.
是兵刃分的血，他一定就
Nadhani anaweza akawa ni yule nafsi ya paka. We potea! Alikuwa anaweza kusikia namna hiyo. Hey, amekuwa mkali. Ni makazi ya watu haya. Sasa ni moto, wamekuja kwa ajili ya kazi hiyo moja. Hebu angalia huyu dogo, macho yake jinsi yalivyokaa, eh?
光呆滞，一定是在为
Labda atakuwa na pretend, labda anaweza akawa ni ile nafsi ya paka. We potea!
掉牙。
Wewe unakula kula sukari ya nini? Acha ujinga. Haya, wameingia katika kazi moja kuweza kukamata nafsi ya paka ambayo inasumbua watu.
没有
Ambayo kuna nafsi ya paka ambayo inasumbua watu, bado mademu wanaendelea kusumbua dunia. Japokuwa wengine wanafungiwa, lakini wengine wanakuwa wako open, kwa hiyo wanaendelea kuisumbua dunia.
村子里的男人，
Mimi nadhani hii nafsi ya paka itakuwa ina uzoefu sana, ina mambo mengi ambayo inayajua.
有男人出现，猫妖
Haiwezi ikatokea mbele ya wanaume, lakini inaweza ikatokea kwa wakati fulani. Kwa hiyo tumfanye mtu mmoja kama mtego.
只要有猫妖出现，
Tumia hii bendera sababu ina mitego, na wewe utabakia kama mtego. Ambaye inashangaza.
咱们
Kwa hiyo mimi niwe mtego wazee. Kwa nini inakuwa hivyo? Kuja kugeuka amemwacha, endo kama mtego. Haya.
Bakia hapo hapo, tutakulinda. Ah, sawa. Ah, bonge la mtu huyo.
又是我。
Ah, ngoja nione tena. Wakati akiwa amekaa hapa ametulia, asubiria nafsi ya paka ije, lakini kuna mwanamama mmoja mrembo anamfikia. Wewe unafanya nini hapa? Oh jamani, hamna kitu. Master, angalia, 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 amekuja.
我也是。
Ah, mimi niko huru. Vipi kuhusiana na wewe? Wewe tutafute sehemu tukatulie, tukaongea mimi na wewe. Kaanza kulizaliza namna hiyo. Kama huyu binti atakuwa ni ile nafsi ya paka atakamatwa, itatokea ishara viashiria kwamba sio yeye. Lakini ashangaa mwamba kaeliza, afu binti kamsogelea mpaka hapo mzee. Wewe mtoto unafanya nini kijinga hapo? Eh? Toka. Nenda nyumbani. Huyu dogo alikuwa anatingisha kweli kweli hiyo ngoma, lakini wakati huo kuna kaupepo kanapita. Eh? Hai. Eh, bwana we, wakati huo kaupepo kanapita, kuna rangi rangi ilikuja, lakini akatokea kiumbe mmoja. Eh, kiumbe ambaye unaweza ukasema ni binadamu. Huyo jamaa kawa pang'ang'a huyu. Ah, jamaa kule amebaki anatongoza mwanamke. Sasa nafsi ambayo alikuwa anatafuta ya paka ndo hii hapa. Eh? Master, mimi nadhani itakuwa ni vyema kama tutabaki hapa. Wewe tulia tulia. Wako na mwenzao ambao ni kiongozi ambaye wanamuita mwalimu master. Eh?
怎么让我去啊？
Eh, master niache mimi nifanye hili swala. Akamwambia ah, wewe tulia. Huyo ndo master mwenyewe. We, alimsandia mzee saa hata kumkamata namna hiyo. Wow! Izaaza hiyo ndo nafsi yenyewe ya huyu paka. Naam, tena ndani ya